Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Kishamba TV, karibu kwenye exclusive interview. Mimi naitwa Morris, nyuma ya kamera niko na Claudio, na leo bwana niko na mzee wa Kudere Ricardo Momo. Niko naye hapa tunapiga story mbili tatu, na ukiziona hizi sura bwana, tunachozungumzia sisi ni michezo, na leo kinachoenda kufanyika pale Mbweni ni JKT Tanzania dhidi ya mnyama Simba Sports Club. Kuna historia pale inaenda kuwekwa pale. Niko na Ricardo Momo, mzee wangu, tuko vizuri?
Aya, namshukuru Mwenyezi Mungu tuko vizuri sana.
Valentine jana iliendaje?
Kwa Valentine ndio liko jana? Yaani inakuwa Yaani sikumbuki.
Mbona umestuka yani? Ukumbuki?
Kama liko jana Valentine.
Bwana Claudi huyu ananifaa kwenye face to face kwa sababu hakumbuki hata Valentine ilikuwa lini.
Ilikuwa sikumbuki.
Tuko vizuri lakini.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Bwana, si tumekufuata na mtazamaji anavyoziona hizi sura anajua kabisa hapa kinachozungumzwa ni football, michezo. Leo bwana tunaenda kushuhudia mchezo pale Mbweni pale kwa mara ya kwanza. Dimba lile linaenda kufunguliwa kwa mchezo mkubwa wa ligi kuu. Simba JKT Tanzania anamkaribisha Simba pale mnyama. Rekodi kwenye huu mchezo ni kwamba JKT anaenda kutafuta alama tatu ambazo amezikosa kwa muda mrefu sana, na sikumbuki lini ambapo alichukua alama tatu kwa Simba, lakini leo ni kama anaenda kwenye uwanja hivi ambao unamfavor. Kuelekea kwenye huu mchezo na jinsi timu zilivyo ulivyoziona kwenye duru la kwanza, tunaenda kutazama mchezo wa design gani?
Nafikiri labda mchezo unaweza ukawa mgumu kutokana labda na uwanja, lakini yani ukawa mgumu kwa Simba kutokana na uwanja, lakini sioni ugumu wote Simba atakaopata kutoka kwa JKT, siuoni. Labda tu kuna nyakati utachelewa kupata tu ushindi, ita take time kutokana na mazingira ya kiwanja. Na hata ukiangalia katika numbers au ki odds za kwa watu wa beti nafahamu odds kama zikiwekwa pale, Simba atapewa odds ndogo sana, JKT atapewa odds nyingi, kwa sababu yani inamaanisha manake kwa akili ya mtu tu hawezi akachukua shilingi 10,000 yake 5,000 yake kwenda kusema kwamba JKT anaweza kumfunga Simba. Labda kwa upande mtu anaweza akaweka labda magoli mengi kwa kuamini kwamba mechi itakuwa na magoli mengi, na magoli mengi hayo mtu haamini kwamba JKT anaweza akapata magoli mengi, anaamini kwamba Simba anaweza akapata magoli mengi. Lakini tension imekuwa kubwa mchezo kwa sababu ya mazingira ya kiwanja, kwa sababu nafikiri ni mara ya kwanza Simba kwenda kutumia uwanja wa huo wa Bunju, si ndio? Na JKT kutumia uwanja wa nyumbani dhidi ya Simba na Yanga. Ni kote ni kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo ule uwanja ndio unajenga kwa tension kubwa, kwa sababu jina lake tu General, yani unajua kama ile yani kama jeshi
Alafu General yenyewe ni meja.
Meja sasa, alafu ile kwamba jeshi wakataa game kucheza Chamazi. Sasa bwana imehamishiwa, ushafahamu vizuri ehe. Lakini nje ya kiwanja ina mikwara, ina vitisho na ndio mpira wetu uko namna hiyo. Lakini sioni kwamba ndani ya kiwanja itakuwa namna hiyo. Naona tu kwamba Simba nampa nafasi kubwa ya kupata matokeo, kwa sababu hata ukiangalia Simba katika msimu huu hakupoteza mechi nyingi, kafungwa dhidi ya Yanga tu ambaye ndio mpinzani wake wanawania ubingwa, na lakini ametoka sare na mechi mbili dhidi ya Azam na KMC. Shamba mzuri bwana. Kwa ukiangalia hapo unaona kwamba winning rate ya Simba kwamba dhidi ya timu ndogo Simba anapata matokeo mazuri zaidi. Shamba mzuri. Ila ukiangalia alipopoteza na majanti wezie. Kwa uoni Simba kwenda kupoteza katika mchezo wa leo. Labda football yenyewe nasema ina maajabu yake. Labda yatokee maajabu ya football. Yapo hayo tukatazi. Na maajabu makubwa ya football labda Simba kupata sare. Yaani apate tu sare mchezo wa leo. Yaani JKT apate sare mbele ya Simba. Sio JKT kwenda kupata ushindi mbele ya Simba.
Mwalimu Robertinho kwenye michezo hii ya away ambayo amecheza kule kanda ya Ziwa, lakini mmoja akacheza Tabora.
Benchikha. Benchikha.
Benchikha bwana. Bwana we.
Wakala wake ni wewe.
Bwana mwalimu Benchikha bwana, kwenye michezo hii ya away aliyocheza kanda ya Ziwa michezo miwili, Azam amecheza naye kule, lakini amecheza dhidi ya Mashujaa, lakini mchezo mwingine amecheza dhidi ya Tabora United kule mkoani Tabora. Kwenye hii michezo miwili ambayo amecheza na Azam, lakini amecheza pia na Mashujaa, ushindi wake ni kama alikuwa anautafuta hivi kwa tochi.
Kutokana na hichi situation cha kutafuta ushindi kwa tochi, tunakumbuka dakika za jioni dhidi ya Azam anakuja uchomo wa goli. Watu walikuwa wanalalamikia sana kuhusu hii, yani wanashindwa kutofautisha huyu Benchikha anafanya kitu gani, rotation au anajenga kikosi au anatafuta aina ya kikosi cha kuingia nacho kile first 11. Kuelekea kwenye huu mchezo wa leo, tutegemee au unaweza ukategemea mabadiliko yoyote yale makubwa ambayo yanaweza kufanyika kutofautisha na kile alichokikuta alichokifanya kwenye mchezo dhidi ya Azam?
Inawezekana kwa sababu mara nyingi Benchikha toka amekuja naweza kusema ana asilimia kubwa sana amewatumia wachezaji wote wote kawatumia wa Simba. Ni wachache sana ambao hajawatumia, lakini wengi sana kawatumia, asilimia kubwa sana kawatumia kuanzia ligi ya Muungano mpaka kwenye klabu bingwa mpaka kwenye NBC Premier League. Kwa hiyo na sasa hivi unapokwenda unaposubiri mchezo wa Simba au yani aupangi kikosi chako, mara nyingi huwa kuna utofauti mkubwa baina game na game. Shamba mzuri. Hii ina maana gani? Ina maana kwa sababu mwalimu anapokuwa mpya na anapokuja katika katikati ya msimu, cha kwanza anachokitafuta zaidi ni kurudisha ile hali ya ushindi kwenye klabu, yani kuvuna alama tatu, huku ukaendelea taratibu kuingiza mifumo. Unajua, na mifumo kwa mwalimu kama professional, mifumo huwa haiandaliwi katikati ya msimu. Mara nyingi tu pre-season pale ndio mtu anajua kama msimu huu tunakwenda na plan hizi. Lakini unapochukua timu katikati ya msimu, inategemea timu ulichukua katika mazingira gani. Katika mazingira kwamba watu wanalalamikia kwamba timu haiperform vizuri, timu labda inasuasua, si ndio? Kuna maana wewe unapokuja pale kwanza kuhakikisha silaha ya kwanza ili timu isisuesue ni kupata alama tatu, yani kurudisha hali ya ushindi. Unashindaje? Hiyo utajua mwenyewe. Kwanza timu urudishe ile hali, yani kambini pale watu wajiamini kwamba sisi tuna uwezo kumfunga mtu yeyote yule. Baada ya hapo ndio unaweza ukaanza madaraja yako ya namna gani ushindi utakavyoupata, kwa style gani hiyo, kwa pasi, counter attack, kukopa kibasi, yani utajua namna gani ya kufanya. Na sasa ndio maana sasa unapokuja hapo ili upate huo ushindi, unapoona una wachezaji 30 unao, kwa hiyo wanajaribu nani ataweza ukampa majukumu na akafanya vile ambavyo unavyotaka ili aweze kukupa hizo pointi tatu. Na ndio maana unakuta sasa na timu ikishakuwa hivyo ina mabadiliko mengi sana. Usitegemee wakapata ushindi mnono au wakapata ushindi ule katika njia bora ile kama tulivyozoea. Lazima utapata ushindi katika misukosuko, dakika 90 huko unaenda kuchomoa, dakika 85 unapata goli la ushindi, ushafahamu nzuri, penalty imeamua mechi, ushafahamu nzuri. Ikitokea ni mechi moja katika tano ndio unaweza kupiga mtu 4, mtu akapiga mtu 5, kwa sababu kwanza timu mwalimu mpya, timu pia mwalimu mpya, na maana mwalimu akishakuwa mpya mpaka mapilote nao wanakuwa wapya kwa mwalimu. Mbona Chama zamani huyu sababu Chama wa zamani kwa Simba, ila kwa mwalimu anakuwa mpya. Kwa kila mtu bana anaanza upya. Bwana mpange, mwalimu kila mtu anaanza upya. Kwa kila mtu anakuwa na nafasi kwa mwalimu mpya. Kwa lazima kikosi kiangalie, alafu hapo ndani yake pia kuna sajili mpya pia zimekuja ndani yake. Kwa pia nao zinataka take time pia. Kwa unakuta kuna kipindi unapopitia ukivuna tu alama tatu, ukivuna tu alama tatu unashukuru Mungu kutokana na hali yako ulikopo nayo. Usiulize tena bwana tupige pasi, bogu lenyewe la maajabu. Kwanza vuna alama tatu ili timu ipate ile kujiamini huku ikiendelea kuisuka timu yako kidogo kidogo kwenda kwenye ushindani. Ndio nafikiri anachokipitia sasa hivi mwalimu.
Okay. Ni sahihi nikisema ile Simba miaka 4 taratibu inaanza kujirejea hivi, kwa sababu mpaka sasa hivi tunaona eneo la ulinzi kule hatusikii zile kelele kwamba Inonga arudi bwana.
Sasa labda nikwambie kitu kimoja, mpira yani kabla ya kuwa bora kuna mambo mawili ama matatu timu lazima ipitie. Kwanza wenyewe nasema maandalizi, shaba mzuri eh. Pili, timu kutoka kwenye kuwa ya kawaida, yani ya kwanza kuwa timu ya kawaida, timu tu ya kawaida unashiriki, lengo lako wewe si ushuke daraja, hiyo ya kwanza. Ya pili, step ya pili kuwa mshindani, yani kutoka kwenye kuwa timu ya kawaida kuwa mshindani. Hii step ya pili ambayo ipo katikati. Alafu step ya tatu kwenda kuwania ubingwa.
Ushafahamu mzuri eh? Hatua hizo tatu. Sasa hata ukiangalia kwenye ligi yetu kuna timu zipo za kawaida tu, yaani wao wanacheza imadi wasishuke daraja au wakamate top 4. Wakamata top 4 ni rekodi kubwa. Kama leo hii Coast hapa tumesikia anataka kuingia top 4, imekuwa bonge moja ya simulizi kwa sababu ni timu ya kawaida. Ushafahamu mzuri eh? Alafu kuna timu kwa ya pili zitakuwa mshindani. Ushafahamu mzuri eh? Yaani sasa unapokuwa mshindani maana ni rahisi kufika step ya tatu kwenda kuwania ubingwa. Ushafahamu mzuri eh? Kwa sasa hivi Simba wametoka katika ile wanasema ile nini ule ubora wao. Maana na kuwa bingwa nao lazima uwe bora pia.
Niwe bora.
Sasa mzuri eh? Wametoka kwenye ule ubora ambao tuliofahamu wa miaka 4 nyuma. Wamebaki katika hali ya ushindani. Maana ni washindani. Na ndio maana naona kila sehemu wanakuwa wa pili.
Kwa hiyo kwenye ushindani hapa kuanzia hapa namba 1 mpaka top 6 6 pale.
Ehe. Ushindani ni mtu ambaye yani anayeweza kama sio bingwa basi nafasi ya pili yake.
Okay.
Huo ndio mshindani. Ukiona mtu tena unakuwa tatu unakuwa nne, yani wewe ni timu ya kawaida tu.
Okay.
Yaani wewe unashiriki tu. Ushafahamu mzuri eh? Alafu kuna mtu anakuwa ni mshindani. Ndio maana leo hii hata ukimchukua Yanga, ile mechi ya Yanga na mechi ya Simba na Azam. Yanga walifurahi zaidi Simba angefungwa kuliko kupata ile sare.
Sawa.
Ile sare imefurahi imetokea, lakini lengo lao Simba afungwe. Kwa sababu gani? Wanajua ukimpunguza makali huyu, wao wanaenjoy zaidi kwa sababu mmoja mshindani mkubwa katika nchi hii ni Simba. Kwa hiyo Simba imekuwa ni timu ambayo sasa hivi ni shindani. Ndio maana kila sehemu unakuta wapo. Champions League wapo, wananusa robo finali, kwenye ligi wako nafasi ya pili, kwenye FA bado wapo. Kwa hiyo ni ushindani. Sasa kwenda kuwa bingwa mara nyingi inategemea na ubora. Au kama sio mbora basi mwenzio naye mfanane level.
Hapo kwenye ushindani, hivi mshindani hawezi kutoa ubingwa?
Anatoa, sio hivi nimekwambia anatoa ubingwa. Yaani huwezi kuwa bingwa bila kuwa mshindani, Sheikh. Lazima uanze ushindani. Sasa ndio nikasema vipi? Inategemea wakati unakuwa mshindani.
Umejiposition vipi?
Yaani wakati wewe ni mshindani, sasa yule unashindana naye yupo katika engo gani? Ushafahamu mzuri? Mfano, kumpa mfano mmoja hivi. Arsenal sasa hivi washakuwa washindani. Yaani kwa bahati mbaya wakati anashindana Man City yupo kwenye ubora. Ndio maana akawa bingwa kabisa Man City.
Ya alishajisahau kwamba anashindana nao watu ni
Lakini ni bora. Kwa hiyo unapokuwa mshindani maana unakaribia, maana ushindani unakufanya wewe yani wa kwanza na wewe msiwe mbali, si ndio maana kushindana? Lakini nani anakuwa bingwa mara nyingi unamuoga na ubora wa timu. Ushafahamu mzuri? Lakini sasa hauwezi kuwa bingwa kama hauwi mshindani. Ndio maana kama msimu huu kina Man U, Chelsea si washindani. Ndio maana huwaeke tena katika mbio za ubingwa. Lakini sasa hivi kuanzia Aston Villa, Spurs, yani kwa mfano wa Kiingereza ili unielewe. Aston Villa, Spurs, sijui United, nani Liverpool, City, Arsenal wote wanaonekana sasa hivi kwamba ni washindani hawa. Kwa hiyo sasa hivi mtazamie tu kwamba nani Arsenal peke yake au City peke yake au Liverpool peke yake. Wani akizubaa mpaka Spurs naye anaweza naye kwa sababu hakuachwa mbali na wanaongoza ligi. Ndio maana huo wa ushindani. Kwa hiyo ndio kija hapa Bongo kwamba sasa hivi Simba ile ule ubora wake ambao tunaufahamu ume drop. Lakini hakushuka mpaka kuwa timu ya kawaida. Bado ni mshindani. Ndio maana hata kwenye klabu bingwa huko tumeona kwenye Super League kaita ushindani kwa Al Ahly, ila kuvuka sasa ndio ubora hapo. Tumeona kwenye klabu bingwa mpaka sasa hivi anataka pointi moja tu aweze kuingia robo finali. Sasa kuwa bingwa hapo ndio ubora hapo. Nyumbani hapa mpaka sasa hivi kaachwa pointi 4, yani kaachwa pointi 7, na maana akishinda leo kipao chake anakuwa 4. Sasa kuwa bingwa hapo ndio ubora hapo. Ushafahamu mzuri eh? Ehe, sasa nategemea wakati ule unashindana naye ana ubora kiasi gani. Upo msimu unakuta wote mnakuwa tunashindana tu, lakini ubora hapa liko bora. Kwa hapo anaweza kabingwa yote tu. Kuna muda unaweza kukuta unashindana na timu bora. Ndio miaka minne naiona ile Yanga liko. Alikuwa mshindani mzuri Yanga, kwa sababu alikuwa akiwa bingwa Simba, Yanga anakuwa pili, si ndio? Lakini alikuwa anashindana na nani? Ashindana na timu bora.
Okay.
Ndio unakuta miaka minne yote kama msindikizaji tu, bingwa anakuwa Simba Sports. Umefahamu vizuri eh?
Bana, kuelekea sasa kwenye mchezo wa leo JKT inaenda kumfavor vipi hii mechi ya leo katika kuziwania hizi pointi tatu, kwa sababu tumeona vijembe vimekuwa vingi sana kutoka kwa Masau Bwire anasema wale wenye mafanikio ya WhatsApp na kung'oa viti bana, huku hamna viti wala hamna nini, mje kwa kisaikolojia mmejipanga bwana.
Yani favor ya kwanza ni kiwanja. Ligi yetu football inaamuliwa na mambo matatu. Ya kwanza inaamuliwa wanasema technique.
Mbinu maana yake baina ya mwalimu na mwalimu. Ya pili inaamuliwa na fitness. Kwanza inaanza fitness. Tatu quality. Shaba mzuri eh? Sasa ligi yetu kwa bahati mbaya hivi vilabu vitatu hivi Simba, Yanga, Azam vina vyote vitatu hivyo wana quality, wana fitness, wana technique, yani walimu wanakuwa nao ni wakubwa, wana CV kubwa, kwa mbinu wanakuwa nazo. Timu hizi ndogo wao wana fitness tu, quality na technique waga zinakosekana. Ndio hata ukiangalia mpira utaona hicho kitu, quality na technique waga zinakosekana, fitness. Sasa fitness inasaidia, kuna sehemu yake ukienda kuna viwanja vyake, moja wapo ndo kama hivi unavyoviona hivi cha leo hichi.
Meja Jenerali.
Sasa hivi viwanja hivi unavyoviona hivi ambavyo havina ubora hivi, mara nyingi game wanaamuliwa na fitness, yani ufiti, sababu mpira utambai chini.
Kama ile mechi ya Tabora.
Kwa ule ufiti ule ndio unaamuaga asilimia kubwa, lakini kuna viwanja ukija hapo sio ufiti peke yake, ufiti unakuwa wa mwisho hapo, technique pamoja na quality.
Kama Azam hivi.
Sasa inaweza kaa ukuta, yani ndio nikasema mechi inaweza kaa ngumu kwa Simba kutokana na mazingira ya kiwanja. Usibebeke na nyasi zile, unaweza kukuta mpira utulize mmoja. Sasa mara nyingi watu wenye quality, wataalamu wale, mpira tena mtu tena control mpira, control uwanja inakuwa ni mtihani. Sasa kwa wale ambao washazoea mazingira wa fitness, piga piga tugongane, inakuwa ina favor kwa upande wao. Kwa hiyo ni favor ya kwanza kwa JKT, kiwanja chao kile kitafanya kidogo mechi iwe ngumu. Lakini muda huo pia inawezekana hiyo quality hiyo kwenye uwanja huo mbovu na ikaamua quality.
Okay.
Kwa sababu wewe ukapata nafasi usizitumie. Sababu na kwenye football nafasi zinapatikana, ukashangaa quality ikaamua mechi ikaisha. Na mara nyingi uangalia wakubwa wanavyoshinda mara nyingi. Wakaenda mikoani. Mara nyingi quality ndio inaamua. Mfano kama tuliangalia mechi ya Yanga na Tabora hii. Hii ni quality imeamua, free kick ya Aziz Ki. Hii ni quality imeamua. Lakini ukiangalia kiwanja iko kiwapi yani katika upande wa mbinu. Yani sababu huwezi kuonyesha mbinu zako ikiwa mpira utulie kwenye kiwanja. Kwa sababu pale unategemea quality na fitness tu.
Okay.
Kwa sasa mara nyingi mechi kama hizi inakuwa ngumu na favor kubwa inakuwa kwa JKT kiwanja hicho. Lakini kiwanja kinafanya sasa mtoke kwenye technique mje kwenye fitness. Baada ya fitness pia unaangalia pia una quality aina gani ya kuamua mechi kama hizi. Kwa hiyo bado tu favor kubwa sana itarudi kwa Simba.
Tukitoa technique quality sijui nini kwa JKT sasa hivi unaiona ikiipa ushindani Simba kwenye mechi ya leo?
Sio sasa hivi, toka mwanzo kwa ipo ushindani Simba. Mimi sikumbuki JKT mara mwisho kumfunga Simba lini. At least mechi ya labda at least JKT ikicheza na Yanga mechi inakuwa ngumu. Sio JKT ikicheza na Simba Sports.
Okay.
Kwa sababu mechi zao nyingi hata kwenye viwanja ambavyo hivyo ambavyo vinasema havina ubora, Simba wanachukua matokeo. Ambapo kama mwisho JKT cheza Simba Dodoma pale na akafa vizuri tu. Na uwanja haukuwa rafiki, lakini bado pia Simba akapata matokeo. Kwa hiyo na pia ukiangalia na JKT ya msimu huu pia bado imekuwa inasuasua. Hicha kuna game niliona dhidi ya Singida, walitoa game nzuri dhidi ya Singida. Kama watafanya kile ambacho walichokifanya dhidi ya Singida, basi inawezekana game yani sio akavuna nini, akavuna nifahamu vizuri, sio akamfunga Simba, yani game ikawa ngumu. Unajua unapozungumzia hivi vilabu vyetu vidogo vidogo, kuna muda vinaweza visichukue point hata moja, ila vinaweza kufanya game ikawa ngumu. Mfano kama juzi Geita alimpa tu game ngumu tu Simba, lakini kwenye alama mwisho Simba kaondoka na alama tatu.